Tusioneane wivu, nimeshapata majibu. Mapenzi gani butu, yani kila siku kushikiana visu. Ulipomeza vitu
Mtandao wa TikTok umekuwa ni sehemu ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, na utaona watu wengi sana wakiutumia, lakini pia tumeona vitu vingi vikianza kutrend kuanzia huko. Ngoma za baadhi ya wasanii tunaona zilianzia huko. Kwa mfano, kama unakumbuka vizuri, ngoma ya Kubali ya Lord Music ilianza kutrend huko na baadaye kuja Insta na ikawa ni hit kwa kila mmoja, lakini source yake ilikuwa ni TikTok. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaona vitu vingi vinaanza kuzalishwa huko, alafu baadaye vinaanza kwenda viral na kutrend kila sehemu. Sasa kuna ngoma ambayo sasa hivi pia ukienda TikTok utakuta ina trend sana, inaitwa Ana Wivu, na ukifuatilia vizuri utaona watu wengi sana wakiitumia kama vile wanaimba, video nyingi sana zikienda viral kupitia kazi hii. Na msanii ambaye ameimba wimbo huu anaitwa Brayban, na huyu jamaa ni underground, yani msanii ambaye ndio anaanza muziki kwa sasa, lakini unaona imekuwa ni bahati kazi yake kwenda viral, na hii pia inafanya watu waweze kumfuatilia na kumjua huyu ni nani, kwa sababu ukienda YouTube kwa sasa hii kazi ina siku 5 na watazamaji zaidi ya 30,000. Utaona namba ni kubwa kwa sababu yeye bado ni mdogo, lakini namba ambayo amepata ni kubwa sana. Hakuna promo yoyote, promo ni TikTok. Lakini pia ukienda Boomplay kuangalia hii kazi imewekwa ni kwa muda mchache, lakini kwa sasa hivi mpaka kufikia muda huu ana streams 8,000 bila promo. Lakini pia ukienda kupitia mtandao wa Shazam, ndani ya masaa 24 wimbo wake umetafutwa mara 2,000. Utaona kabisa muda ni mchache, lakini namba hizi ni kubwa kwake ukilinganisha na ukubwa wake. Kwa hiyo utaona kabisa TikTok ni sehemu ambayo inasaidia wasanii wachanga kukua, lakini pia ngoma zao kwenda viral. Na ukifuatilia video ambazo watu wanatumia kwenye kazi hii utaona zina views wengi sana, lakini pia ukienda kuangalia kwenye comment ni nyingi sana. Nenda YouTube, nenda TikTok, utakuta kabisa mtu ambaye ametumia kazi hii, utaona video yake ikiwa na views wengi, lakini pia inapata reaction kubwa kwa upande wa comment. Kwa hiyo ni kazi ambayo imeteka watu wengi sana kupitia mtandao wa TikTok. Ndio maana nimesema ni sehemu ambayo inasaidia wasanii wachanga kukua. Lakini pia bila shaka wimbo huu umemsaidia msanii huyu kupata subscribers wengi kupitia YouTube, lakini pia utaona nyimbo zake nyingine zikipata views wengi. Kwa hiyo hii kazi imekuja kuboost YouTube yake, lakini pia kuboost kazi nyingine kwenda kwa ukubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze kwa hiki ambacho amekipata, lakini pia ni washauri wasanii wengine wachanga kuutumia vizuri huu mtandao, kwa sababu tunaona mifano ya wasanii wengi ambao wameanza kutrendi huko na right now ni wasanii wakubwa sana. Niambie mtazamo wako ni nini kwa hiki ambacho nimekuletea hapa, lakini pia kama umeisikiliza hii kazi au umeiona huko TikTok, niambie unaionaje. Maoni yako ni muhimu sana, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah. Tusioneane wivu, nimeshapata majibu. Mapenzi gani butu, yani kila siku kushikiana visu. Ulipomeza vitu, nilijifunza kitu.